Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba wameonywa kujiepusha au kujiingiza katika vitendo vya utoaji rushwa kwa wanachama kama sehemu ya ushawishi wa kutaka kuchaguliwa katika uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Novemba 4 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kumnadi mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti katika uchaguzi huo Swedi Mkwabi mkoani Morogoro, Hassan Dalali alisema kuwa sio jambo jema kwa wagombea kuwashawishi wanachama kwa kutoa rushwa, kwani jambo hilo linapingana na maadili ya klabu ya Simba.
Mkono rais wetu, msikubali kupewa rushwa na wagombea msitoe rushwa. Hatumtaki sisi mgombea au kiongozi mtoa rushwa au mla rushwa, hatutaki. Hii serikali nyingine. Sio, mmeelewa vizuri ndugu zangu? Sisi ni watu wa mpira, tunataka pointi 3. Simba mpya hii. Simba ya mabadiliko. Sio jamaa jamaa wale utawasikia buku buku. Buku buku. Hapo Saka TV. Yaani wanachangishana buku buku. Wakati Yanga anatoka 5-0, huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya ushindi. Huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya ushindi. Yanga akachukua 5. Sasa anakuwa rais atachukua ngapi Yanga?
Mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti Swedi Mkwabi alisema kuwa klabu ya Simba kwa sasa inahitaji viongozi vijana wenye damu changa na elimu ya kutosha ili kuipeleka klabu hiyo kwenye maendeleo.
Kwa Simba yetu ya sasa inahitaji damu changa ambayo kijana kama mimi ambaye na elimu ya kutosha kuweza kuingia katika mfumo mpya wa uendeshaji wa Simba kibiashara. Halikadhalika mimi mwenyewe ni mfanyabiashara ambaye pia nafanya vizuri na biashara zangu. Kwa hiyo naamini nikitumia weledi wangu wa michezo na elimu, taaluma yangu darasani pamoja na uzoefu wangu wa biashara, naweza nikaitoa Simba hapa ilipo kwenda mbele.
Kwa upande wa mgombea wa nafasi ya ujumbe Asha Baraka na Juma Pinto wakieleza namna watakavyotoa mchango wao katika uchaguzi endapo watachaguliwa kwenye nafasi hizo.
Sasa hivi pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana ndani ya klabu ya Simba katika kuinua vipaji. Lakini ndani ya bodi hii mpya chini ya Mohamed Dewji imeundwa kamati ndogo ya mawasiliano na habari. Ndani ya kamati hiyo nipo na nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti. Kutokana na uzoefu wangu katika masuala ya habari, tumeanzisha gazeti linaitwa Simba Nguvu Moja. Gazeti hilo tumelizindua siku ya Simba Day, na ndio siku ambayo tulianza kulitoa. Linatoka kila Jumamosi, tunachapisha kopi. Tulianza na kopi 15,000, sasa hivi tunaanza na kopi 25,000. Wito wangu wana Simba, wapenzi, mashabiki, muweze kulinunua hilo gazeti ili muongeze mapato ndani ya klabu ya Simba.
Nimeingia ili nihamasishe wanawake. Lazima tuhamasishe wanawake na wanawake wavae madira ya Simba. Tutatengeneza madira ya Simba Sports Club ili kila mwanachama mwanamke aweze kununua avae ile jezi. Unajua wanawake sisi tunapenda, hasa sisi wanawake wa mtaani, bila kuvaa dira wewe uonekani una sare. Sare zinazotengenezwa za Simba ni t-shirt tu, sijui nini nini, wametusahau wanawake. Kwa hiyo sisi wanawake sare zetu sisi ni kama zamani. Zamani kulikuwa na kanga za Simba Sports. Kwa hiyo mimi nitarudisha, badala ya kurudisha mfumo wa kanga, nitarudisha mfumo wa madira.
Mkutano huo wa kampeni ulifanyika kwenye tawi la Simba Shujaa Mjipya na kuhudhuriwa na wanachama kutoka Simba Dumila Kwanza, King Luira, Mikese, Kichangani, Kilakala, Mji Mkuu na Mji Mpya.